Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kwa mara nyingine tumekutana tena katika dakika chache hizi kwa lengo lile lile la kupeana nasaha na kukumbushana ndani ya dini yetu tukufu hii. Leo insha Allahu taala tutakumbushana vile vile sifa miongoni mwa sifa njema ambazo Muislamu anatakikana ajipambe na sifa hizo. Kama tulivyotaja katika miongoni mwa sifa hizo, tukataja sifa ya kusema ukweli. Leo tutataja sifa moja miongoni mwa sifa zilizo njema, sifa zilizo nzuri za kujipamba nazo Muislamu, nayo ni sifa ya uaminifu. Uaminifu na ukweli ni katika sifa ambazo zinafuatana. Muaminifu lazima awe ana sifa ya ukweli, na mkweli lazima awe na sifa ya uaminifu. Ni mambo yanakwenda pamoja. Ndugu zangu, Uislamu umetuhimiza kuwa waaminifu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndani ya Qur'an, Suratul Nisa aya 58 anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anawaamrisha nyinyi kuzirudisha amana kwa wenyewe. Hii ni sifa ya waumini. Mwenyezi Mungu akituhimiza wakati tumekwenda kupewa amana za watu tuwe waaminifu, tuzirudishe kwa wenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikwenda kusifika na sifa ya uaminifu. Makuraishi, watu wa Makka, walikwenda kumtambua Bwana Mtume alaihi salatu wassalam kwa sifa ya uaminifu. Ni sifa iliyo nzuri, ni sifa iliyo njema ya mwanadamu Muislamu kujipamba na sifa hiyo. Bwana Mtume alaihi salatu wassalam katika riwaya iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu amekwenda kutaja kukosa uaminifu ni katika alama za unafiki. Akasema alaihi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalathun, alama za mnafiki ni alama tatu. Miongoni mwa alama hizo ni pale anapoaminiwa akafanya khiana, wa idha atumina khana, wakati amekwenda kuaminiwa yeye anakwenda kinyume na uaminifu wake, anafanya khiana. Kwa hiyo yule ambaye hana uaminifu, huyu ana alama miongoni mwa alama za unafiki. Ndugu zangu, tuwe waaminifu katika maisha yetu, tutakwenda kufaulu katika mambo yetu mengi sana. Tukiwa waaminifu, tutafaulu majumbani mwetu, tutafaulu makazini mwetu, tutafaulu katika kila sehemu ambayo tutakwenda kuishi ndani ya ulimwengu huu. Nasaha yangu ni kuhimizana tuwe waaminifu. Kaka yangu kuwa mwaminifu, dada yangu kuwa mwaminifu, tutakwenda kufaulu ndani ya maisha yetu haya. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na sifa ya uaminifu ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.